Mchezo wa mpira wa miguu ni moja ya mchezo ambao unatoa ajira kwa watu wengi sana, kuanzia wachezaji wa mpira wa miguu, makocha, benchi la ufundi na wengine wengi. Lakini pia ni moja ya mchezo ambao watu wengi hupata utajiri kupitia huko. Sasa mimi nimekuletea wachezaji 10 ambao wanamiliki fedha nyingi katika soka duniani. Hii ni top 10 ya wachezaji mpira wa miguu wenye utajiri mkubwa zaidi kwa mwaka 2025. Ina mabadiliko ya kuvutia hasa kutokana na mikataba mikubwa na uwekezaji. Hata hivyo, kuna tofauti kubwa kati ya utajiri unaotokana na mshahara wa uchezaji pekee na utajiri wa ujumla, inamaanisha net worth, ambao pia unajumuisha urithi, biashara na uwekezaji. Hii ni orodha ya wachezaji 10 wa mpira wa miguu wenye utajiri mkubwa zaidi kwa mwaka 2025, top 10 richest player in the world right now. Nitakutajia mchezaji wa 10 mpaka wa kwanza. Najua namba 1 itakushtua kidogo. Haya, twende sawa. Kabla sijaanza nikukumbushe, gusa neno subscribe hapo kwenye subscribe button ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo kutoka kwetu. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Let's go. Namba 10 yuko mchezaji Kylian Mbappe, nyota wa klabu ya Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa. Utajiri wa Kylian Mbappe unatajwa kuwa dola za Kimarekani milioni 180. Kylian Mbappe ameongeza utajiri wake zaidi baada ya kujiunga na klabu ya Real Madrid kwa mkataba mkubwa. Lakini pia ana uwekezaji katika teknolojia ya NFTs. Anamiliki pia klabu ya Caen inayoshiriki Ligue 2 kule nchini Ufaransa. Nafasi ya 9 yuko Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic, nyota ambaye amewahi kuzitumikia klabu kama Manchester United, AC Milan, Inter Milan, FC Barcelona, Ajax na nyingine nyingi. Ibrahimovic anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 190. Zlatan amejikusanyia utajiri wake kupitia mikataba ya uchezaji, uwekezaji wa mali isiyohamishika na miradi ya vyombo vya habari. Mchezaji wa 8 ni Karim Benzema, nyota wa klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia. Huyu ni Mfaransa ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Real Madrid kwa mafanikio makubwa, akiweza pia kubeba Ballon d'Or. Karim Benzema ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 200. Anaongeza utajiri wake kupitia mshahara wake katika klabu ya Al Ittihad na mikataba ya udhamini katika eneo la Ghuba. Namba 7 ni Wayne Rooney, mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United. Utajiri wake wapata kuwa dola za Kimarekani milioni 216. Wayne Rooney alipata utajiri wake kutokana na mikataba mikubwa ya uchezaji na klabu kama Manchester United na kipato cha ukocha na uchambuzi wa michezo baada ya kustaafu soka. Mchezaji wa 6 ni David Whelan. Alikuwa mchezaji wa zamani wa Uingereza. Utajiri wake wapata kuwa dola milioni 230 za Kimarekani. Utajiri wake unatokana na biashara aliyoanzisha ya JJB Sports na umiliki wa klabu ya Wigan Athletic, sio kutoka katika kipato chake cha uchezaji wa soka. Mchezaji wa 5 ni Neymar Junior dos Santos, mchezaji wa Santos FC ya Brazil. Utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 250. Neymar Junior alipata mapato makubwa kutokana na mshahara wake akiwa na klabu ya Al Hilal ya kule nchini Saudi Arabia, lakini mikataba mikubwa ya udhamini na uwekezaji katika teknolojia na biashara nyingine kama matangazo na makampuni makubwa yamemfanya Neymar Junior dos Santos kuwa tajiri akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 250. Mchezaji wa 4 ni David Beckham, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza ambaye pia aliwahi kuitumikia klabu ya Manchester United, PSG, AC Milan na klabu nyingine. David Beckham utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 450. Licha ya kustaafu soka, Beckham anaendelea kuwa tajiri na utajiri mkubwa kutokana na umiliki wake wa klabu ya Inter Miami na ni mmiliki mwenza wa klabu ya Stafford City.
Lakini pia mikataba ya udhamini ya muda mrefu na shughuli zake za kibiashara unaendelea kumfanya kuwa tajiri kila siku, akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 450. Kabla sijaenda katika namba 3, namba 2 na namba 1, naomba nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television, gusa neno subscribe hapo ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo. Unapitwa na makala nyingi za wachezaji, stori za wachezaji ndani na nje ya soka. Tafadhali gusa neno subscribe ili twende sawa. Mchezaji wa tatu ni Lionel Messi, nyota wa zamani wa klabu ya FC Barcelona, PSG, lakini sasa ni mchezaji wa Inter Miami. Mwargentina huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 600. Messi anaingiza mapato yake makubwa kutokana na mshahara wake katika klabu ya Inter Miami, lakini pia ana mikataba ya maisha na kampuni kubwa sana duniani za vifaa vya michezo kama Adidas na uwekezaji wake katika biashara mbalimbali kama vile MIM Hotel na duka la Messi. Nafasi ya pili yuko Cristiano Ronaldo, nyota wa klabu ya Al Nassr ambaye pia amewahi kuitumikia Manchester United, amewahi kuitumikia klabu kama Real Madrid, amewahi kuitumikia Juventus, lakini pia alianzia maisha ya soka pale katika jiji la Lisbon, katika timu ya Lisbon iliyoko kule katika nchi ya Portugal. Cristiano Ronaldo, nyota wa Al Nassr, utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 1, na huo utajiri ameweza kuufikisha miezi kadhaa tu iliyopita. Alikuwa yuko katika utajiri wa dola milioni 800 na kitu. Sasa hivi Cristiano Ronaldo ni bilionea, dola za Kimarekani bilioni 1. Ronaldo anabaki kuwa mmoja wa wachezaji matajiri zaidi duniani na wenye ushawishi mkubwa kutokana na mshahara wake mkubwa katika klabu ya Al Nassr, mikataba ya maisha na makampuni makubwa kama Nike na biashara zake binafsi. Brand yake ya CR7 ni moja ya brand ambayo inasifika kwa kuuza sana mavazi, lakini pia na vitu vingine vingi. Ana hotel na gym. Ni moja wa wachezaji ambao na miradi mingi sana nje ya soka. Kabla tujaenda namba 1, nikukumbushe tena, kama hujasubscribe gusa neno subscribe ili tuende sawa. Nafasi ya kwanza yuko Faiq Bolkiah, ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 20. Faiq ndiye mchezaji tajiri zaidi duniani na utajiri wake unatokana zaidi na urithi wake wa familia ya kifalme ya Brunei. Licha ya kucheza katika ngazi ya kitaaluma, utajiri wake mkubwa unatokana na utajiri wa familia yake, jambo linalomweka mbali na wachezaji wengine. Faiq Bolkiah anacheza katika klabu ya Ratchaburi Mitr Phol ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Thailand, Thai League One. Ujamaa, hakuna mchezaji kwenye soka ambaye amefikia utajiri wake. Huyu ndiye nambari 1 katika wachezaji matajiri duniani akiwa na utajiri wa bilioni 20. Remember the name Faiq Bolkiah. Ebana, ulikuwa unatarajia kulisikia jina gani katika hii top 10 most richest player in the world right now? Na hujaweza kulisikia kabisa. Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, nikukumbushe tena subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update stories zote za kimichezo.